How are you, my beautiful friends? How are you? Hope you're doing all well. I'm also doing good. My name is Shiku Nice Blessed. I'm welcoming you to my YouTube channel. I want to say first, thank you so much for my new subscribers and thank you so much for watching my videos. May God bless you. And currently, as you can see at my back, najua tu vizuri na niko 254. I'm in Kenya and I'm really enjoying the weather here. I'm really really enjoying because it's very cold. Yani weather iko tu ile sawa kabisa and thank God. And I also thank God for the safe journey. I traveled safely. I landed safely here in Kenya and I thank God. I really thank God for that. So how are you guys? How is Ramadan? Ramadan inawapeleka aje? I hope mnang'ang'ana tu. Kazaneni, kazaneni kabisa. So guys, penye tu nimeupload hivyo, I just wanted to come and say thank you so much. Thank you for wishing me mercy journey. And also thank you for the birthday wishes. I celebrated my birthday here with my family and I really thank God for that. And I thank God for adding me another year. I will tell you niliturn miaka ngapi. I will tell me on my next video. So keep subscribing, keep subscribing. I'll bring more videos. So cause now I'm here enjoying my vacation, nikijua si uko karibu na Ramadan. Hey, hiyo Ramadan inapelekanga watu. Bado mnalala saa 6? Bado mnalala kukikucha? Msijali, kazaneni pia. We are still waiting for you guys to come back home safely, safely. Kukam na kupata watu wenyu wote wako sawa. We are waiting for you and we also pray for you guys. So I just wish you all the best. The new ones, the newcomers, the wenye sasa ndio mnamaliza mwaka, ng'ang'aneni kabisa mpaka mmalize. So thank you guys. You, mi nasikia nimefurahi you. As you can see nimeshukwa hizi manini. Naitwa aje, dread rastas. Hey, let me tell you. So let me tell you guys, venye nilishukwa hizi rastas, cause ya vile nimekaa Saudi ama venye tu nimekaa kwa Mwarabu bila kushukwa, unajua tulikuwa tumezoea kufunganga vitambaa. So venye tu nilishukwa, venye tu nilimalizika kushukwa, nilikuwa nilisikia ni kama nimeekelewa mawe kwa kichwa. Nasikia mawe, nilisikia ni hizi piece ni nzito kwa kichwa mpaka huyu mwenye alikuwa ananishuka, yani msusi, nilimuuliza, "Ai, we nini umeniweka kwa kichwa mzito hivyo?" So kumbe sikuwa nakumbuka ni ile miaka nilikuwa nimekaa tu na matuta zangu kwa kichwa. So niliona another different, nilisikia kichwa mpaka ni kama itabust. Nikakumbuka kumbe niko 254. So naendelea tu kupata na experience. As you can see, nimeboeka tu peke yangu. Imagine watu wametoka wameenda. Vile tu nimeweza kukaa kwa Mwarabu peke yangu, hivyo ndio tena nimeachwa tu huku peke yangu. Na si mind, nitadu na relax tu.